Mshtakiwa Tito Magoti anayekabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ameiambia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa wanajawa na hofu kubwa kutokana na usalama wa afya zao kutokana na msongamano mkubwa gerezani. Tito amewasilisha hayo akiwa gerezani Segerea kupitia njia ya video mbele ya hakimu mkazi mkuu Janeth Mtega, ambao amedai kuwa mahali kwingine msongamano umezuiliwa, lakini wao bado wanaishi kwa hofu na kuhisi kusahaulika katika jitihada za kitaifa za kujikinga na gonjwa la corona. Magoti ameongeza kuwa ni siku ya 14 tangu ahirisho lililopita, lakini hajawasiliana na wakili wao wala kujua hali ya familia zao na hivyo kujisikia kutengwa na hivyo kuomba mahakama kuangalia suala hilo kisheria kuona uwezekano wa kuwaondoa katika hali hiyo ya kusahaulika. Akijibu hoja hizo, wakili wa serikali Wankyo Simon amedai kuwa tangu kutangazwa rasmi kwa ugonjwa wa homa ya corona, serikali ya Tanzania ilitangaza kuchukua hatua mbalimbali za tahadhari ikiwemo kupunguza msongamano. Wankyo amedai kuwa washtakiwa hawajabaguliwa bali ni tahadhari iliyochukuliwa na gereza kudhibiti wageni na hakuna nia mbaya ya kuwanyima haki yao. Akipinga hoja hiyo, wakili wa utetezi Fulgence Massawe amedai kuwa msongamano mkubwa gerezani ni kubebesha gereza lawama ambazo sio zao, kwani mrundikano wa mahabusu ni tatizo linalotengenezwa na kudai kuwa suala la hofu mtu hawezi kumsemea mwingine. Hivyo ameomba jamhuri iondoe shauri hilo na kuirudisha baada ya upelelezi kukamilika. Wankyo amejibu hoja hiyo kwa kudai kuwa suala la kuondoa shauri mahakamani upande wa mashtaka hauko kwenye nafasi hiyo, kwani lipo kwenye hatua ya upelelezi na hivyo kuomba upande wa utetezi kuwa wavumilivu. Baada ya hoja hizo, hakimu Mtega amewataka mahabusu wote kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona na kufuata miongozo ya kujikinga kama ilivyotolewa na serikali. Kesi imeahirishwa hadi Aprili 15 mwaka huu ambapo watuhumiwa wamebaki gerezani. Kwa update mbalimbali ni kusema mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari. Mimi ni Kisa Daniel.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.